Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, nataka nione Yesu, na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwa zaidi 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 oh zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu, nataka nifahamu, na nizidi kupambanu mapenzi yake nifanye yale yanayompenda zaidi zaidi zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akubariki kwa ajili ya kufika, na ni siku njema kabisa, tarehe 24, ikiwa tunaendelea kumtafuta Mungu. Sema amina tena.
Amina.
Watu wa Mungu, jioni leo tunalo neno ambalo Mungu ameliachilia. Naomba unisikilize kwa makini, na hakika litakuvusha wala hautabaki kama ulivyo. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 34, mistari 10. Nitaisoma yote bila kuiruka. Biblia yangu inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Angalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala wavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, Hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wana wa imani haba? Mstari wa 31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa yatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nifundishe ujumbe unaosema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sema amina kama tuko pamoja.
Amina.
Nataka nikupeleke taratibu, kwa sababu sintokuwa na maneno marefu ili tuingie kwenye kuomba. Watu wa Mungu, lengo la kwanza la Yesu, la kwanza, au moyo wa Mkristo au mtu yeyote anayekuja kutafuta msaada wa Yesu ili upate kufanikiwa, kanuni ni nyepesi japokuwa ni ngumu. Cha kwanza, watu wengi tunawaona kanisani na ibadani si kwa sababu wanampenda Mungu. Wapo kanisani kwa sababu wanataka matatizo yao Mungu ayaondoe. Watu wengi wanakuja ibadani, wanakuja kuombewa, si kwa sababu wanahitaji kujenga ushirika mzuri na Mungu, bali wanahitaji changamoto walizo nazo zipate kuondoka. Sasa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kama unakuja kwa Mungu, jambo kuu la kwanza kibibilia na kiroho, na ukitaka ujenge ushirika mzuri na Mungu, jambo la kwanza ambalo unatakiwa likulete kwa Mungu ni kwa ajili ya kujenga ushirika na Mungu wako. La kwanza, lazima unapokuja mbele za Mungu uhakikishe kwamba umekuja kujenga ushirika wako, yaani mahusiano yako wewe na Mungu. Baada ya kujenga, ukishakuwa na ushirika mzuri kati yako wewe na Mungu, Biblia inasema hayo yote unayoyatafuta. Maana Biblia inaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, maana yake na sheria zake na maagizo yake na taratibu zake. Biblia inasema na haki yake, na hayo yote unayoyatafuta ni ya ziada. Kuna watu leo hawana habari za ufalme wa Mungu, bali wako busy kutafuta vitu, na ndio maana inafika sehemu vitu havipatikani kwa sababu hujajua kanuni ya kuvipata hivyo vitu. Kanuni ya kuvipata hivyo vitu ni rahisi sana kama ukielewa kanuni hii ya kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana naweza nikauliza swali nikasema, Mungu kwako ni namba ngapi? Watu wengi wanaweza kusema Mungu ni namba moja, lakini si sahihi, kwa sababu kwa namna unavyoishi, kwa namna unavyoamini, kwa namna unavyojitoa kwa Mungu, kwa namna unavyosali, kwa namna unavyoomba, Mungu si namba moja kwako. Ukimfanya kuwa Mungu namba moja, nataka nikwambie hakuna kikwazo wala hakuna shida inayoweza ikadumu kwenye maisha yako. Tunao watoto au tunao watu wachache ambao hili neno wanalitendea kazi. Yesu anaenda mbali, anasema hakuna mtu hawezaye kutumikia mali kisha akamtumikia Mungu. Nisikilize kwa makini, Yesu sio kwamba anataka watu wawe maskini, na ndio maana Biblia inasema alifanyika maskini ili tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa anasema hakuna mtu hawezaye kutumikia mabwana wawili, maana huyu atamchukia na huyu atampenda. Hakuna anayeweza kutumikia Mungu na mali. Akiwa anamaanisha nini? Si kwamba watu wasifanye kazi, si kwamba watu msitafute pesa, bali alichokuwa anakimaanisha ni kwamba hakuna mtu anayeweza akapenda zaidi kutafuta mali zaidi ya Mungu akampendeza Mungu. Haijawahi kutokea. Sasa watu wengi wamewekeza sana kutafuta mambo yanayoisha, mambo yanayopita, mambo yatakayoyaacha, kuliko kutafuta zaidi kumjua Mungu.
Ndio maana ukisoma Ayubu 22 mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Bwana Mungu wako ili upate amani, ndipo mema yatakapokujia. Kumbe ukitaka uyapate mema, lazima kwanza umjue Mungu, na uweze ukamjua Mungu bila kujitoa kwake ili umfahamu. Na ndio maana Mithali anasema hapendaye maarifa hupenda mafundisho. Huwezi kupata maarifa bila kuwa na mafundisho. Bwana asifiwe.
Amina.
Maombi hayajengi moyo wa mtu. Cha kwanza kinachojenga moyo wa mtu na kubadilisha ni neno la Mungu. Ndio maana unapoingia madhabahu yoyote, hawahubiri neno, hawahubiri habari za Yesu, ni maombi tu. Lazima uwe na mashaka nao, kwa sababu maombi hawezi kumbadilisha mtu. Kinachobadilisha mtu ni neno. Neno likishaingia, ukaingiza maombi, tayari yule mtu anabadilika. Na ndio maana sisi sote, kama umeokoka, haukubadilishwa na maombi, umebadilishwa na neno la Mungu. Ulisikia neno linahubiriwa, ukasikia habari za Yesu anavyookoa, ukapima katika moyo wako, imani ikaanza kujengeka. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na kusikia kunatokana na neno la Kristo. Huwezi kuwa na imani, huwezi kumuokoa mtu pasipo kusikia neno. Lazima asikie, haelewe nini maana ya dhambi, ajue Yesu alikuja kufanya nini. Lakini inasikitisha sana leo wahubiri wengi au watumishi wengi hawahubiri kwa habari ya neno la Mungu. Wao tu wamekazana maombi, maombi, maombi. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, uponyaji ni kitu kidogo ukishamjua Mungu ni nani kwako. Bwana asifiwe sana. Hilo jambo unalolitafuta, hilo unalolitafuta, hilo halijashindikana, ila shida ni kwamba hujamjua Mungu. Na ni Mungu ni mwaminifu. Kuna wengine atawaacha hivyo hivyo, atawaponya kwa haraka kupitia maombi hata asiposikia neno. Lakini kuna watu Mungu anataka wajue kwanza ufalme wake, waupate kwanza ufalme wake na haki yake, ndipo hayo unayoyatafuta utakapoyapata. Na ndio maana unaweza ukafika sehemu ukasema, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Mungu anakuhitaji kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu anaenda mbali katika hii sura. Kwanza anazungumza vitu vingi sana ambavyo nimevitafakari na nikaona maisha halisi ya watu ambavyo wanahangaika. Watu wengi tunatumia nguvu kutafuta mali, lakini hatutumii nguvu kubwa kumtafuta Mungu. Ukitaka ufanikiwe hicho unachokitafuta, lazima uchukue muda wako, nguvu zako, akili yako na kila kitu unachokijua. Lazima cha kwanza umtafute Mungu. Ndio maana mwanasheria mmoja kwenye Biblia alimjaribu Yesu. Yesu akamjibu maneno yafuatayo kwenye kitabu cha Luka 10:27. Akamjibu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Mpende Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Haya mambo manne: moyo, roho, akili na nguvu. Watu wengi hawaviweki kwa Mungu, wanaviweka katika mali, wanaviweka katika utafutaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, Mungu ni namba ngapi kwenye maisha yako? Usinijibu kwa sababu ukijibu namba moja hapo, ukijibu namba moja hapo sio namba moja, umetenda dhambi. Mungu ni namba ngapi kwenye maisha yako? Yesu anatoa mfano wa ajabu, anasema waangalieni ndege wa angani, hawalimi, hawapalilii shamba, lakini wanakula, wanaishi ndege. Akiwa na maana ya kwamba kama yeye anaweza akawapa hawa viumbe wasiojua kumwabudu, wasio na sauti, wasiojua kusoma neno kama sisi wanadamu. Yesu anaonyesha mfano, anasema sisi tunaomfuata tukiamua kuwekeza akili zetu, nguvu zetu, mioyo yetu, roho zetu kwake, yeye akawa ni wa kwanza, mali zikafata. Yeye akawa ni wa kwanza, uponyaji ukafata. Yeye akawa ni wa kwanza, shida zako zikafata. Nataka nikwambie hakuna mtu yeyote atakayebaki analia na shida alionayo. Tatizo ni kwamba watu wengi Kwa ajili ya kumtafuta Mungu, tunakuja kwa ajili ya kutatua matatizo. Mimi sikatai kwa Mungu matatizo yanaisha, lakini nini kinafuata baada ya matatizo ya kukuondoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi unanielewa? Unahubiri mambo magumu kidogo. Unanielewa vizuri?
Amina.
Vitu ambavyo vinawafanya watu wanakosa ibada, Yesu amevitaja. Ametaja chakula, ametaja mavazi. Ndivyo vitu ambavyo mwanadamu anavihangaikia: chakula, mavazi. Lakini Yesu anatolea pia mfano juu ya maua. Sasa watu wengi unakuta masuala ya imani, yani kazi ni ya kwanza, Mungu ndo anafuata. Ndoa ni ya kwanza, Mungu ndo anafuata. Biashara ni ya kwanza, Mungu ndo anafuata. Huwezi kumfanya Mungu akawa kwanza kwenye maisha yako ukabaki kama ulivyo. Haitokuja kutokea. Mungu atakuwa anajipinga. Bwana asifiwe. Nilikusomea andiko moja Jumatano kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 5. Tukaona habari za wana wa Israeli wakati wanasafiri jangwani miaka 40. Wanatoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi wakiwa na Musa. Biblia inasema nguo zao hazikuchakaa wala viatu vyao havikuisha. Miaka 40. Andiko hili linitafakarisha sana. Kuna watu wengine wanaweza kukosa ibada kwa sababu ya kukosa nguo. Anakuambia mimi sina nguo ya kuvaa, nguo zangu zimechakaa. Ina maana Mungu hatazami uchakavu wa nguo. Mungu anatazama utayari ulio nao. Sema amina tena.
Amina.
Mwingine anasema anatamani nije ibadani lakini sina sadaka. Nani alisema kwamba Mungu anahitaji sadaka yako ili uwe ibadani? Mungu yeye ndiye anayejua mioyo. Kama huna anajua huna. Sema amina. Sema amina. Sasa watu wengi mambo mawili yanawafanya wawe busy katika kutafuta, lakini wanachokitafuta hakieleweki mwaka hadi mwaka. Mimi nataka nikuhakikishie, huwezi kusimama sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ukawa mwaminifu kwa Mungu, ukajali ibada, ukajali maombi, ukajali utakatifu, alafu maisha yako yasibadilike. Miaka mitatu yote una struggle. Sio Mungu wa mbinguni. Nataka nikwambie ukweli. Unapoona unajaribu kuchomoka sehemu lakini bado kuna kitu kinakushikilia, maana yake kuna sehemu wewe mwenyewe haujakaa sawa. Na ndio maana Mfalme Daudi anasema tatizo halipo kwa Mungu, tatizo lipo kwa wanadamu. Mungu hana shida. Mungu ameshatoa kanuni, ameshatoa njia namna gani utembee ili upate kile unachokitaka. Sasa watu wengi kwenye kutafuta ufalme wa Mungu, hapo ndo shida. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hapo ndo kuna shida. Mwingine unaweza kumuuliza kwa nini umechelewa ibada? Nasema nilikuwa bado nina mzigo ninauza. Kwa nini umechelewa ibada? Nimechelewa kidogo kibaruani. Ufalme wa Mungu bado hujaufahamu. Siku ukiujua ufalme wa Mungu unaweza kusema wewe uliyebaki baki, mimi naenda kanisani. Ufalme wa Mungu ni mgumu sana. Na ndio maana kutembea na Mungu au kuishi maisha ya kimungu ni magumu. Wengi sana wanakwenda kwenye maombezi au makanisani kutafuta mikate. Sema amina. Yesu siku moja alipobadilisha, alipobariki mikate ikawa mingi, wakala watu kama 5,000. Siku iliyofuata walikuja watu hawajawahi kutokea. Yesu akawauliza, je, mmenifuata mimi? Wakasema ndio. Yesu akasema nyinyi ni waongo, mmeifuata mikate. Mmeifuata mikate. Narudia tena, kama umeokoka usiende kanisani ili kupona. Cha kwanza, wewe nenda kanisani kwanza upatane na Mungu, umjue Mungu.
Amina.
Kupitia kumjua Mungu tayari umepona. Halo? Nazungumza na wale waliookoka.
Ila kama unakuja, kwa sababu Biblia inasema miujiza ni kwa ajili ya wasioamini. Unalijua hilo? Yaani miujiza inapofanyika inawafanya wale wasioamini wafanyeje? Waamini. Lakini wewe uliyeamini unahitaji sasa utoke kwenye level ya kutafuta miujiza uingie kwenye level ya kutafuta ufalme wa Mungu.
Amina.
Kwa sababu ukiishi siku zote unatafuta miujiza utabaki kuwa mchanga mpaka Yesu anakuja. Ila ukishaingia kwenye level ya kutafuta ufalme wa Mungu, maana yake miujiza automatic inakuja. Yaani ukishaingia kwenye uwezo wa kutafuta ufalme wa Mungu, kuna mengine hutaomba, yenyewe yatafanyaje? Yatatendeka, kwa sababu umekanyaga kwenye njia yenyewe ambayo inatakiwa ikupeleke kwenye hicho unachokitaka. Sema amina tena.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Msisumbuke, Biblia inasema msisumbuke mtakula nini wala mtavaa nini. Sio kwamba tusifanye kazi, kazi tufanye, lakini muda wa kumtafuta Mungu uwe ni muda wa kumtafuta Mungu. Muda wa kumtafuta Mungu ukifika, hata kama hujapata chakula, mwambie Mungu, imeandikwa, umesema tusijisumbue tutakula nini wala tutavaa nini. Na ndio maana watu wengi wanaonekana wana imani, lakini kiuhalisia hawana imani. Yaani ukishaona hofu inakuingia kwamba sasa nikienda ibadani wanangu watakula nini, bado hujamjua Mungu, hujawa na imani na Mungu. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kwa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja kutoka Kenya, kwenye mtandao alikuwa anatoa ushuhuda. Alisema alikuwa anamtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini madeni yamejaa, wapo kwenye eneo la kupanga, anadaiwa, lakini amejikita kwenye kuomba. Wakati mwingine anaomba, yule mama mwenye nyumba anakuja anasimama nje, kwa sababu walikuwa wana vyombo, anamwambia unaomba nini Mungu wako? Kama ungekuwa unamuomba angekupa kodi ukanilipa kodi yangu. Mungu gani wewe uliye naye? Lakini hakusikiliza hayo yote, akaendelea kuomba. Akasikia msukumo ndani yake, funga na kuomba kwa siku 7. Akaitisha maombi kanisani, watu wakaanza kuomba. Siku ya Ijumaa wakiwa kwenye mkesha, akasikia sauti inamwambia ondoka, nenda njia panda sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasikia tu msukumo, akaenda. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, chochote unachokitaka kipo kwa Mungu, anacho Mungu unachokitaka, lakini namna gani unakipata, hapo ndipo tunapotofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Huu ambao anasema tuutafute, si rahisi kuupata, inahitajika nguvu, nguvu ya kiroho, nguvu ya kufunga, nguvu ya kuomba, nguvu ya kukesha, nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kuhudhuria ibada, nguvu ya kusogea karibu na Mungu. Ndio una uwezo wa kuyapata haya ambayo unatafuta. Yule mchungaji akaenda pale, anasema alipofika akawa anaangalia sasa, akasema sauti nimesikia inaniambia nije hapa, anazunguka zunguka pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pembeni kulikuwepo na shimo la takataka. Wakati anasogea sogea, anasema labda anasubiri, labda Mungu amenileta hapa, labda kuna mtu atapita atadondosha mfuko wa hela. Haelewi. Lakini njia za Mungu ni za ajabu. Anasema akiwa pale anasogea sogea, ni kama tu anaangalia simu saa ngapi, akakanyaga limfuko. Alipokanyaga limfuko akaogopa kama nyoka, akalipiga hivi, alipolipiga akaona noti zimemwagika. Wow. Bwana asifiwe. Anasema alizizoa haraka haraka, akaziingiza kwenye mfuko, akakimbia, akalipa deni, akapata pesa za kulipa eneo, akapata pesa za kununua eneo la kwake na vitu vingine, na kila kitu kaenda vizuri. Wakati anatoa ule ushuhuda, nikajua kabisa neno la Mungu ni halisi. Anaposema msisumbukie ya kesho, usisumbuke utakula nini wala utavaa nini. Nataka nikwambie, unapoona umetafuta lakini uwezo wako wa kibinadamu umeshindwa, maana yake unamhitaji Mungu. Halo. Na ndio maana nasema yaliyo sirini ni ya Mungu, lakini yaliyo wazi ni ya kwetu. Pale unapopambana ukaishia, ndipo Mungu anapoanzia. Sasa wakati unapopambana, hakikisha Mungu anayo na kwenye mapambano yako, hakikisha Mungu ana nafasi. Watu wengi wanampa Mungu nafasi ya mwisho. Watu wengi pale wameshapigika, waeleweki, ndipo sasa anapomkumbuka Mungu. Lakini Mungu anataka umkumbuke pale unapoanza, uwe naye, umtambue. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa kitu nazungumza? Utafuteni kwanza ufalme na haki, nayo yote. Sasa nataka nikutafakarishe wakati unarudi nyumbani kwamba je, wewe ufalme wa Mungu umeshaupata au unatakiwa uzidi kutafuta? Nishawahi kumsikia mhubiri mmoja anasema maombi ya kuomba chakula ni maombi ya kitoto. Nimelala njaa, bado hujaingia kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna aliyeingia kwenye ufalme wa Mungu akalala njaa. Na kuhakikisha ukweli. Hakuna aliyempata Yesu akatembea katika njia zake, akafanya vile anataka. Ibada yupo, maombi yupo, usiku anaamka kuomba, alafu alale njaa. Biblia inasema Mtume nanili Mfalme Daudi anasema sijawahi ona mwenye haki watoto wake wamefanyaje? Wamelala njaa, wala wakiomba mikate barabarani. Haitokuja kutokea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unahitaji kuvuka. Utafuta kwanza ufalme wa nani? Ukipata Yesu umepata vyote. Ndio maana zamani tulikuwa tunasema ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Jitahidi katika maisha ya Ukristo na maisha ya wokovu tunayoendelea nayo, kwa sababu wokovu ni mchakato. Wokovu si siku moja. Halo? Mpaka siku unaondoka duniani. Bado mimi nikikuangalia naona bado unaishi sana. Jitahidi sana Mungu awe kipaumbele. Mungu awe wa kwanza. Mungu awe wa kwanza. Kabla ya chochote Mungu awe wa kwanza. Chochote unataka kukifanya, Mungu awe wa kwanza. Muda wa ibada, Mungu awe wa kwanza. Sema kanisani watu wanachelewa, lakini wachelewaji marusini. Sababu akichelewa anaweza asikute kuku. Kuku ambayo unakula siku moja na unaenda chooni unaitoa. Yaani siku hiyo hiyo. Sasa hii inashangaza kabisa, kwa sababu hawajamjua Mungu wanaomwabudu. Na ndio maana kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 5 anasema hawajui wala wafahamu, nao hutembea gizani, na misingi ya nchi imetikisika. Hawajui wala wafahamu, nao hutembea gizani. Kama huna ufahamu wa Mungu, uko gizani, mwana wa Mungu. Na matatizo mengi ya watu wengi si mapepo tu. Kama ni mapepo ni asilimia 25, 75 ni ujinga wa kiroho. Giza liko ndani ya fahamu zao. Hosea anasema 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Hakuna ujinga mbaya kama ujinga wa kiroho. Bora ujinga wa darasani. Ndio maana ni kuna watu darasani wanafaulu, lakini mambo ya kiroho wanafeli. Rohoni ni maarifa mengine tofauti na darasani. Bwana asifiwe.
Amina.
Nafundisha watu wanaompenda Yesu, sio?
Amen.
Ambao wako tayari kumjua Yesu.
Amen.
Ambao wako tayari kumuona Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Nami ni maombi yangu Mungu akusaidie. Kwa sababu tunaposema umeokoka, natamani watu waione sura ya Kristo ndani yako. Wajue kabisa kwamba huyu mtu ameokoka kweli, kuanzia kiroho na kimwili. Maisha yako yanabadilika. Mtu anapokutana na Yesu maisha yanabadilika. Sio ya rohoni tu, hata ya mwilini yanabadilika. Hata kuishi kwake, kumiliki kwake kunabadilika. Lakini hauwezi kubadilisha kumiliki, hauwezi kubadilisha maisha mpaka ndugu zako wakasema huyu mtu bila kutafuta ufalme wa Mungu. Lazima tuutafute, tujikite kutafuta ufalme wa Mungu. Tukishaupata ufalme wa Mungu, kila jambo unalolitaka, kama ni kazi utaipata, kama ni mume utapata, kama ni watoto Utapata. Usikimbilie kutafuta watoto wakati huyu ambaye unamtafuta anahitaji kwanza uingie kwenye ufalme wake. Lazima kwanza utafute ufalme wake. Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, maana yake wewe ni mwanafamilia wa Kristo. Na ukishakuwa mwanafamilia wa Kristo, hakuna mwanafamilia wa Kristo ambaye ni hakuna mwanafamilia wa Kristo ambaye ni tasa, hakuna mwanafamilia wa Kristo ambaye ni ombaomba, hakuna mwanafamilia wa Kristo ambaye anavamiwa na nguvu za giza, hakuna mwanafamilia wa Kristo ambaye anarogwa. Kwanza tafuta kuwa mwanafamilia wa Kristo katika jina la Yesu, sema amen. Bwana asifiwe. Hivi kweli hivi mimi waga natafakari, mtu wa buchani, mtu anayeuza nyama buchani, akila chakula ambacho hakina mboga ni mzembe. Bwana asifiwe. Hivi inawezekana kala chakula, yani akasema mimi sina mboga kuanzia Januari tarehe 1 mpaka tarehe 30, anasema mimi sina mboga. Inawezekana? Hapana, huyo ni mzembe wa hali ya juu. Hata mimi ningekuwa nafanya mle nimeokoka, ningekuwa natoa nyama kidogo naenda napika. Sema mimi. Sasa sawa sawa na wewe, huwezi kuwa kwenye ufalme wa Mungu. Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, ndani ya ufalme, maana yake umeshasema ni ufalme, maana yake ni serikali ya Mungu, unamilikiwa na serikali ya kimungu. Ukaingia mle, eti majini ya kukabe, eti jinamizi likujie usiku, eti mizimu ya kwenu ikutafute, haitowezekana, maana uliye naye anatosha kabisa. Sema amina. Ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo yote yatazidishwa. Ukishampata Mungu umekaa ndani yake. Maana anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, maana yake umejisajili. Umejisajili kwamba mimi similikiwi na mizimu ya kikabila ya kwetu, namilikiwa na nguvu ya Yesu. Mimi silindwi na nguvu za mababu, mimi nalindwa na malaika na damu ya Yesu. Sema amina. Bwana asifiwe. Huo ndio ufalme wa Mungu kutafuta. Maana yake unapoingia, ndio maana Wakolosai 2 anasema naye alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa pendo wa mwana wake. Maana yake ni nini? Maana yake tunapoamua kuokoka, maana yake tumefuta usajili wa zamani tuliojisajili nao. Wengine tumezaliwa wazazi wetu wakatusajili kwenye madhabahu za mizimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi tunahangaika kuvunja madhabahu na vitu kama hivyo. Ni kweli madhabahu lazima tuzivunje, kwa sababu kuna sehemu ambapo hatujakaa sawa. Lakini nataka nikwambie, ukisimama sawa sawa kiroho, hauna haja ya kuvunja madhabahu. Maana yake unakuwa umehama kutoka kwenye madhabahu ya kitendo cha kusema nimeokoka, maana yake umehamishwa. Hata kama madhabahu za kwenu zilikuwa zinasoma jina lako, jina lako halitosoma kule tena, litasoma kwenye madhabahu ya kimungu, litasoma kwenye ufalme wa Mungu. Sema amina. Hata kama kwenu wote wanapagawa na nguvu za giza, wana mashetani, wamefungwa, waeleweki, hatima zao hazieleweki, lakini kitendo cha kusema mimi nimeokoka, maana yake wewe umefuta usajili kwamba mimi sio kama ninyi, mimi sitaugua kifafa tena, mimi sitakufa kwa kansa tena, mimi sitakufa nikiwa mdogo tena. Maana yake umehama, umeingia kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana ni muhimu sana watu wa Mungu tukaelewa hili neno kuokoka.
Amina.
Kuna kuja kanisani na kuokoka. Unaweza ukawa ni mwana kanisa lakini hujaokoka, wala usajili wa mbingu hukujui, wala jina lako halijaandikwa pale. Yesu atusaidie.
Amina.
Yesu atusaidie. Wangapi mnaelewa hayo maneno? Wangapi mnatamani kujisajili kwa Mungu? Kila hatua ya maisha ina usajili wake. Sawa?
Amina.
Ndio maana kuna NIDA. NIDA umesajiliwa hujasajiliwa? Maana hata anayepiga kura anafanyaje? Ndio maana hata unapoenda benki unatakiwa usajiliwe ili benki ikutambue. Hali kadhalika kwa Mungu na penyewe kuna usajili. Ndio maana leo itokee serikali ya Rwanda, inasema namtaka mtu fulani, huyu ni Mnyarwanda, wataangalia usajili, huyu ni wa kwetu huyu, toka kuzaliwa kwake cheti chake inaonekana amezaliwa Mwananyamala, amekulia sehemu fulani, amesoma sehemu fulani.
Na ana kitambulisho, hapana, huyu ni wa kwetu, sio wa kwenu. Tanzania itasimama kumtetea yule mtu kwamba huyu sio Mnyarwanda, huyu ni Mtanzania. Sema amina. Hali kadhalika ukiwa umesajiliwa kwa Mungu, umeshautafuta, umeupata ufalme wa Mungu na haki yake, maana yake vita unahamisha kupigana vita wewe, vita inakuwa ya nani? Ya Bwana. Ndio maana Biblia inasema vita si ya kwetu, vita ni ya Bwana. Maana yake yeyote anayeinuka hawezi kupigana na wewe, anapigana na nani? Na Bwana. Na hakuna aliyewahi kupigana na Bwana akashinda. Tatizo ni kwamba hatujasajiliwa na kitabu cha ufalme wa Mungu, na ndio maana kila siku tunapambana sisi. Ukishajua kwamba wewe upo kwenye ufalme wa Mungu na anayekupigania ni ule ule ufalme, huwezi kuwa na mashaka na wasiwasi. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie neno gumu hili. Mimi hata nisipoomba mwaka mzima karara, mchawi hawezi kunigusa. Kwa nini? Kwa sababu nimesajiliwa. Ila ninaomba kwa sababu kuna vitu vingine navihitaji. Sema amina. Lakini mimi siombi. Mimi kuna siku nyingine nasahau kabisa kuomba. Mimi sikudanganya. Nimechoka tu, nafika pap na la. Najua mchawi hawezi sasa ananikaba, anaanzia wapi? Kwa sababu serikali niliyomo yenyewe inajitosheleza. Biblia inasema Mungu halali wala sinzi, yuko macho masaa 24, anazunguka kuwalinda wateule wake. Sasa wewe unakabwaje na mchawi? Ukiona mchawi anakukaba, jua unachotakiwa ujisajili kwa Mungu uokoke. Sema amina. Sema amina. Narudia tena, mimi mchawi hawezi kunigusa hata nisipoomba. Kwa nini? Kwa sababu tayari jina langu linasoma kwa Mungu na nalindwa na nguvu za Mungu. Sio rahisi akanigusa mchawi. Haja nikabe, sio rahisi. Lakini kuna watu usipoomba mchawi anakuja. Maana yake unahitaji kujisajili. Jina lako lijulikane kwamba huyu sio wa kwenu huyu. Yaani kuna muda mchawi anakuangalia anasema huyu mbona kama ni wa kwetu huyu. Huyu kama bado ana harufu ya kwetu kwetu. Ndio maana anakuja usiku. Kwa umeokoka ukakabwa ni mbaya sana. Ukakabwa papo, unashtuka usiku. Alafu unasema nimeokoka. Bado kuna shida sehemu. Sema amina. Yesu akusaidie. Yesu akuweke kwenye ufalme wake leo, ili ushinde mizimu ya kwenu, ili ushinde nguvu za giza, ili ushinde kutokuendelea, ili ushinde nguvu ya mateso katika jina la Yesu. Yesu akupe neema tena, akupe ufahamu, ujue kwamba maisha yako yako mikononi mwake. Hata kula kwako ni mikononi mwa Bwana, hata kuamka kwako ni mikononi mwa Bwana, hata kuvaa kwako ni mikononi mwa Bwana, hata pumzi unayoivuta imetoka kwake. Bwana akujulishe haya. Ukishayajua hutaogopa kwa jina la Yesu. Utatembea kwa kujiamini, na nakuombea mwaka huu usikwame popote kwa jina la Yesu. Kila utakachowaza kifanikiwe. Pokea neema ya Bwana aliye hai kwa jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Ombea kabisa ufalme wa Mungu ingie ndani yako. Usianze kuja kanisani unaanza kusema baba nitokee, naomba chakula. Uje hapa kuomba mambo makubwa. Sema amina. Kwa sababu tayari umeshaingia. Yaani uhakika kati ya kitu ambacho mimi nakuombea, uwe na uhakika wa kula, uwe na uhakika wa kula kati ya kitu ambacho nakuombea. Sema amina. Yaani chakula, usianze kusema sasa nifanyaje, watoto sijui nafanyaje. Hapana. Hiyo ni hali ya shetani ambayo anaiweka kwa watu wa Mungu ili wazidi kuteseka. Huwezi ukaokoka miaka mitatu, minne, mitano bado unaomba chakula mbele za Bwana. Haiwezekani. Chakula ni haki yako. Biblia inasema kama Mungu anawapa ndege wa angani ambao hawamwabudu wala hawamjui wala hawamtolei. Sasa wewe unatoa sadaka, unatoa zaka, unahudhuria ibada, halafu kila siku unakuja kuomba chakula. Lazima hiyo ikatae kwa jina la Yesu. Hello. Ukija hapa umekuja kusema mambo makubwa mbele za Bwana. Chakula kiwe ni kitu ambacho kimo ndani mwa uwezo wako, unakimudu. Sema amen. Hili jambo ni kama dogo ila ni kubwa. Kuna watu ikifika jioni anajiuliza naenda wapi, nakula nini? Biblia inasema msiwaze mtakula nini wala mtavaa nini. Haleluya.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ni neema yako imeniweka kuwa huru. Naomba unisaidie, niko tayari kuingia kwenye ufalme wako, ufalme wako na haki yako na vitaka leo nikuthamini, nijue thamani yako, nijue nafasi yako, na wewe Mungu uwe wa kwanza maishani mwangu, uwe wa kwanza kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Simama kwa miguu yako. Ninaja nawe Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi nakuji. Chukua sadaka yako tutoe, alafu tuingie kwenye maombi. Ninaja nawe kana onjo haya Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi na kuijia chukua sadaka yako, inua juu. Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wameleta sadaka zao mbele yako, nami kama mtumwa wako naachilia baraka na neema, na waombea kibali Bwana, ukakutane nao, ukakutane na haja za mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baraka zako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikawafunike kwa jina la Yesu, amen. Tunaweza tukatoa. Ninaja nawe ya Yesu.
Damu Yesu ita damu damu ya Yesu Bwana Yesu safisha. Rudisha milango mzee Saidi. Nazo nguvu za shetani, hayo mapepo ya kutumwa, nayo majini ya kuzimu, asifiwe, asifiwe Mwokozi. Imba damu, funika macho yako, mwabudu Bwana. Iko neema ya Yesu jioni ya leo. Damu, damu, imba damu, damu, hiyo damu safisha kabisa, nayo mapepo ya huko, nayo mizimu ya huko, nayo mikosi ya kutumwa. Bwana Yesu usifiwe Mwokozi, ita damu, damu wewe, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, usafisha. Inua mikono yako juu. Wakati unaendelea kupiga hicho kinanda, mwambie Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba ufalme wako ingie ndani yangu. Anza kuomba kabla ya kuombea. Kuna watu jioni ya leo wanafunguliwa hapa hapa madhabahuni. Mwambie Bwana ufalme wako. Na kuna watu shetani anawazuia ili wasiingie kwenye ufalme wa Mungu. Anawakamata, wanaleta uzito, analeta uzito wa kumtafuta Bwana, lakini Yesu leo anakuchomoa. Karaba kairabo raba shakata para. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninaingia kwenye ufalme wako. Mwambie Bwana, ninaingia kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako. Mwambie Yesu, naingia leo, naingia leo, hata kama mizimu ya familia inanizuia, lakini leo naingia rasmi kwenye ufalme wako. Hata kama mizimu ya Kinyakyusa inanizuia, mizimu ya Kichaga, mizimu ya Kiha inanizuia, Bwana leo naingia kwenye ufalme wako, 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 kwenye ufalme wako. Mwambie Yesu naingia, mwambie Baba naingia, ninaita ufalme wako na mapenzi yako yaje kwangu. Ita damu ya Yesu, ita ufalme wa Bwana, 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 ita, ita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufalme wa Bwana, ufalme wa Yesu, ufalme wa Yesu. Omba ukimaanisha iko nguvu ya Yesu inashuka juu yako, inashuka juu yako, inashuka juu yako, inashuka juu yako. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Shakataka paraba, shakataka paraba, shakataka paraba, rika baba baba baba, rika mandaraba. Baba, ufalme wako, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Omba kwa damu ya Yesu, kuna nguvu inaingia, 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 kuna nguvu inakuvaa, kuna nguvu inakuja ndani yako, kuna nguvu Inakuja ndani yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Iko nguvu inakuja, iko nguvu inakuja, iko nguvu inakuja. Ra pa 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 pa. Yeah! Nasema kuna nguvu inakuja, kuna nguvu inashuka juu yako, kuna nguvu inashuka juu yako. Hiyo ni nguvu ya ufalme wa Bwana, hiyo ni nguvu ya ufalme wa Mungu, hiyo ni nguvu ya ufalme wa Mungu, hiyo ni nguvu ya ufalme wa Mungu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu, ni nguvu ya ufalme, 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 ni nguvu ya ufalme kwa jina la Yesu. Ee Bwana, naachilia neema yako Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila nguvu inayozuia ufalme wa Bwana usiingie juu ya watoto wake, ninaikamata hiyo nguvu, hiyo nguvu. Acha nguvu ya Bwana inaingia ndani yako, inatembea ndani yako, inatembea ndani yako, inatembea ndani yako, inatembea ndani yako. Omba, acha kushangaa, omba, acha kushangaa. Ita ufalme wa Mungu, ita ufalme wa Mungu, ita ufalme wa Mungu, mapenzi yake yatimizwe. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, aliye tayari kupokea upako wa Bwana, aliye tayari kupokea nguvu ya Bwana, iko nguvu na neema, iko nguvu na neema, uko uwezo wa Bwana, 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 uko uwezo wa Bwana. Naiona neema ya Bwana. Yesu anafungua ufalme wako unashuka, ufalme wako unashuka, ufalme wako unashuka, ufalme wako unashuka, ufalme wa Bwana unashuka, ufalme wa Yesu unashuka, ufalme wa Yesu unashuka, ufalme wa Yesu unashuka, ufalme wa Yesu unashuka. Unakamata nguvu zozote ambazo zinawasumbua, unakamata roho zozote zinazosumbua. Ufalme wa Bwana unashuka kwa kila mtu, unashuka, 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 unashuka. Iko nguvu inayokuzuia leo inaondolewa, leo inaondolewa, leo inaondolewa, leo inaondolewa, leo inaondolewa, leo inaondolewa, leo inaondolewa. Hiyo nguvu ya giza, hiyo nguvu ya kuzimu, hiyo nguvu ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Naiona neema ya Bwana, naiona neema ya Bwana, naiona neema ya Bwana inashuka, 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 inashuka. Endelea kuomba. Ufalme wa Mungu unatawala, unatawala juu ya Chanika, unatawala juu ya wanawake, unatawala juu ya wanaume, unatawala juu ya baba, kwa jina la Yesu. Ufalme wa Bwana, ufalme wa Bwana unashuka, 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 unashuka. Pokea ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu. Endelea, endelea. Naona nguvu inakuja tu, naiona nguvu inakuja tu, naiona nguvu inakuja tu. Hiyo nguvu kwa jina la Yesu, hiyo nguvu haitakupita, haitakupita. Inakugusa, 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 inaondoa hizo roho zote, roho za asili, roho za asili, roho za asili, roho za asili, roho za asili zinakamatwa kwa nguvu ya Bwana, kwa nguvu ya Bwana, kwa ufalme wa Bwana inakamatwa. Hiyo roho inayokuzuia, hiyo roho inayokuzuia, inazuia usipone, inazuia usifunguliwe, inazuia usimwabudu Bwana. Naikamata, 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 naikamata. Moto, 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 moto. Omba, omba kwa kadiri unavyoomba ndivyo nguvu ya Bwana inaingia, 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 inaingia. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inakutoa, inakutoa kwenye mizimu, mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu inapigwa na ufalme wa Mungu. Mateso yanatoka kwa ufalme wa Mungu, mikosi inapigwa kwa ufalme wa Mungu. Roho za magonjwa, roho zozote zinakamatwa, kwa moto, zinakamatwa kwa moto, zinakamatwa kwa moto. Piga maombi, hiyo mikosi iliyokuandama inaachilia, hizo laana zinazokuandama zinaachilia, hizo nguvu za vizuizi walizoweka ili uzuilike, ili usiende mbali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zinapigwa, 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 zinapigwa. Omba, moto, moto, zinapigwa, zinapigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, ita moto kwa jina la Yesu. Yesu anakomboa, Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Rapakapapa, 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 rapakataka, yakatakatakata, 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 yakatakatakata. Wamekutupia mabaya, wamekunenea mabaya, nami nanena mema kwa jina la Yesu. Iko nguvu imezuia, iko nguvu imezuia, iko nguvu imezuia. Mizimu ya ukoo inasema hauwezi kuabudu Bwana, hauwezi kumwabudu Bwana. Nami nasema kama mtumishi wa Mungu, ewe nguvu ya mizimu, ewe nguvu ya mizimu, mizimu ya ukoo unayekamata vipawa, unayedhoofisha nguvu ya maombi, unadhoofisha moyo wa ibada ndani ya watu, toka, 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 moto, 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 moto unawaka, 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 moto, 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 moto. Roho zote, roho za uongo, roho za uzinifu, roho za ukahaba, toweka, toweka. Nguvu ya kichawi inayotenda kazi juu ya watoto wa Mungu, naikamata, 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 inakamatwa, inakamatwa, inakamatwa. Lazima leo uwe huru, lazima leo uwekwe huru, lazima leo uwekwe huru, lazima leo uwekwe huru, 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 huru. Rapakatakapa, yatakasakata, yakatakasata, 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 rapapapapa. Fire, fire, mwachie, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa. Toka roho ya nyoka, toka roho ya nyoka, toka roho ya nyoka, toka roho ya nyoka, toka makata, toka nyoka, toka nyoka, nyoka za Kinyakyusa, nyoka za kikoo, nyoka za Kiringa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka. Yesu anakuweka huru, Yesu anakufungua kwa jina la Yesu. Naita moto Bwana, naita moto Bwana, naita moto Bwana, naita moto Bwana, naita moto Bwana. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo nguvu yoyote inayoshindana na wewe, piga maombi, achilia maombi kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu yoyote, hiyo nguvu yoyote inayoshindana na wewe, inataka ile mimba hiyo, nasema kwa jina la Yesu, unapokea moto, unapokea moto, unapokea moto, unapokea moto, pokea wa moto kwa jina la Yesu. Kijana unapona kuanzia sasa, naita moto, naita moto. Rapakatakapa, piga maombi wewe, usichoke, usichoke, chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, moto, mafuta, mafuta Mtakatifu, moto, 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 kwa jina la Yesu. Nasema kwa damu ya Yesu, nakutenga kijana, nakutenga na magonjwa, nakutenga na mateso, nakutenga na kila kifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Kitu chochote kile walichokuwekea ili kizuia maisha yako kinatoka, kinatoka. Walikutabiria mabaya, walikunenea mabaya, Yesu leo anakutoa, anakutoa. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kuonekana tena, pokea kuonekana tena. Rapakatashata, ripakatakasata, rapakatakaparaba. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, uzima kwenye macho, uzima kila sehemu, uzima kila mahali, kwa jina la Yesu. Ninaapisha hiyo nguvu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea neema, pokea kibali na kutenga na kila nguvu zozote ambazo shetani ameachilia ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, toweka, toweka, nenda chini, nenda shetani, nenda kuzimu, nenda kwa damu ya Yesu, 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 nenda kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa usiumwe tena, vidonda vya tumbo Yesu anaviondoa, Yesu anaviondoa. Toweka, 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 toweka. Nasema kwa damu ya Yesu, nasema kwa damu ya Yesu. Yesu anafungua, Yesu anafungua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Huo moto unaingia, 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 huo moto unaingia. Naona moto, naona moto, ni moto Bwana. Kila magonjwa na majini yanayokuungama, kila magonjwa na majini yanayosimama kinyume na mapenzi ya Bwana, nasema yanapigwa, nasema yanapigwa, yanapigwa hayo majini, hayo majini, majini bahari, uchawi wa majini uliotupiwa, uchawi wa majini na ukamata, toka.
Achia, kamata, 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 kamata. Pokea neema ya Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea kibali cha Bwana katika jina la Yesu. Yesu akufungue, Yesu akuponye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, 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 Yesu. Mfalme wa Mungu unatembea, mfalme wa Mungu unatembea, unapiga hizo roho, roho za udhaifu nazikamata kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu, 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 Yesu. Fungua, nafungua, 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 nafungua. Ufahamu, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakata parababa, shakata parababa, shakata parababa, shakata parababa. Enyi ngome, ngome umekaa, umekaza wewe ngome, na kuangusha, naangusha, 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 naangusha hizo ngome, bomoka, toka kwa jina la Yesu, toka, fire, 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 fire. Achia mikono, achia vitu, achia vitu, achia vitu, achia vitu, achia vitu, achia vitu kwa jina la Yesu. Yesu namnyosha, Yesu naita moto, Yesu naita moto, Yesu naita moto. Roho ya kifafa toka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto upite hilo joka uliyekamata mwili wa huyu dada na kukamata kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Aya, chomoka, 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 piga kelele, nenda, piga kelele, toka, toka, fire! Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita, ita nguvu ya Bwana, ita nguvu ya Bwana. Usipoe kwa jina la Yesu. Ita, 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 piga kinanda wewe. Ita, ita, kwa jina la Yesu. Ita, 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 kwa damu ya Yesu. Naona kuna watu wanapokea nguvu, naona kuna watu wanapokea ushindi, naona kuna watu wanapokea nguvu, nguvu ya maombi, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuendelea, nguvu ya wokovu kwa jina la Yesu. Hata kipawa chako kitaanza sasa kuonekana sasa kwa jina la Yesu. Shetani, sikiliza, na kuapisha kwenye anga ila Chanika, kwenye ardhi za Zogari, na kuapisha juu ya kanisa la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Kila vita yote inayofanyika ninatangaza haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Bwana wa mabwana, linda kundi lako, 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 linda kundi lako. Rapakataka yakatakaraba yakatakaraba yakatakaraba. Kuna vitu vinatoka, nasema uzito wote, uzito wa kuomba unatoka kwa jina la Yesu. Unataka kuomba lakini unaona uzito, unataka kuomba lakini umeshikiliwa, unasikia usingizi, unasikia uzito wa uzito wote, ninautoa, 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 ninautoa. Achilia, achilia, achilia shetani, achilia roho za watu, achilia, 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 repakatakapa. Ah! Moto wake juu yako, moto wake kwenye nyumba yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Washa moto, moto wa maombi, moto wa ulinzi, moto, moto. Wachawi wote hawatakukamata, wachawi wa Zogowali hawatakukamata, wachawi wa Chanika hawatakugusa. Utalala vizuri, utaamka vizuri, hawatakuroga, hawatakupiga mikosi kwa jina la Yesu. Hata mipango yao tunaiamrisha haitafanikiwa. Hiyo mipango ambayo Bwana Roho ya maombi, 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 roho ya karababababa, maombi, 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 kwa jina la Yesu. Unaangalia sehemu moja, nguvu ya maombi, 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 nguvu ya maombi. Kuna vitu vinapotea, kuna vitu vinaachia. Piga maombi kwa jina la Yesu. Ingia vitani, ingia rohoni. Waliokukamata lazima wakuachie. Nasi tunaomba, wamefunga, nasi tunafungua. Bwana, tunafungua kila aliyofungwa katika hii anga. Baba, tunafungua kila kilichofungwa katika hii ardhi. Baba, tunafungua kila kilichofungwa juu ya shetani, juu ya Chanika. Baba, tunafungua, tunafungua, tunafungua. Piga maombi, piga maombi, mwana Mungu. Washa moto, washa moto, washa moto. Hautazimika, hautazimwa, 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 hautazimwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafunguka, unaweka huru. Orabakataraba, oribasata. Washa moto, usishangae mwenzako, tuko tunapambana. Wacha ushindi uonekane, wacha ushindi uendelee. Baba, maombi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea uzima.
Uko mbele zako, angalia Bwana.
Yeah. Pokea ushindi, pokea ushindi. Umepona, umefunguliwa, umepona, umepona, umepona. Nasema hayo mapepo hayatakufuata tena, hayo mashetani hayatakufuata tena, hizo ndoto mbaya hautaziota tena, hautaziota tena, hautaziota tena, hautaziota tena, hautaziota tena. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Tunakupa utukufu Yahweh, tunakupa
Endelea, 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 endelea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakupa utukufu Emmanuel. Emmanuel. Endelea kumsifu Bwana. Tunakupa utukufu Emmanuel.